Kwenye entertainment huko.
Kuna nyimbo zimetoka. Eh?
Entertainment ni pamoto.
Eh?
Hey!
Kuna mikwaju na mikwaju imetoka.
Mwaka umewaka huu.
Mwaka umeanza na mambo yake fulani fulani, watu wameachia mangoma.
Alafu sasa nilichoshangaa mwaka huu 2026, ujue aina ya nyimbo ambazo zinatoka mwaka huu ni nyimbo fulani za nyimbo za yani kushukuru. Yani ni kama wasanii wanashukuru, wasanii ni kama wanajirudisha kwa Mungu. Yani unajua sio nyimbo fulani hivi za eka eka zile club benga. You can feel me? Ehe.
Ukisikiza nyimbo ambazo zimetoka, lakini Olua pia ya bwana nani, bwana Marioo, umeona eh?
Ya Marioo.
Tukienda katika nyimbo nyinginezo ambazo watu kama wakina Zuchu, Divoice pia ana collab na Zuchu, umeona?
Na Zuchu huyo huyo, yeah.
Nandy pia.
Nandy pia na ngoma.
Kwa zimekuwa sio amshamsha sana.
Sio amsha sana. Na of course tuanze kuchambua nyimbo moja moja. Tuanze na wimbo wa Mbosso, Darasa la Saba.
Yeah.
Hem, niambie wewe kwanza ulivyosikia tizi ya kwanza ya Mbosso kwamba anaachia Darasa la Saba. Ukasikiliza tu kidogo pale, niambie ulipata tafsiri gani kwanza?
Kwanza sikupata picha darasa la saba, nilikuwa na darasa la saba kulikuwa kuna nini? Yaani alinitatanisha kuweza kujua idea ilikuwa ni ipi hasa. Lakini baadaye nilipokuja kuona ile video ndo nikaelewa, darasa la saba alikuwa ni mpenzi wa nilikuwa yani sikupata picha kuelewa ni nini ya sasa mwanzo pale.
Mwanzoni.
Alinitatanisha. Lakini baada ya kuona vile ni idea ni nzuri sana kwa sababu inatukumbusha wale wapenzi wetu ambao tuliwapenda wakati huo, wa darasa la saba, hata primary vile, tuna kumbukumbu za wapenzi wetu ambao tushawahi kuwapenda utotoni.
Okay, primary, yes. Utotoni.
Mpangilio wa video pia umekaa vizuri, ambao unakaa unatizama kitu fulani hivi kinakupa. Alafu kuna ukuu fulani au ukubwa fulani naweza nikausema kwa Bwana Mbosso ambao ana either anaelekea au anaufanya. Ananipa picha ya msanii mkubwa sana kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa namuangalia. Lakini sitaacha kutoa sifa nyingi sana kwa namna ambavyo Uswahili ule anaweza akautumia kwenye kutengeneza mashairi.
Sure.
Akatengeneza zile melody. Sijui anafikiri hii darasa la saba iliniwazisha.
Ilikupasua ubongo.
Iliniwazisha kwamba Bwana Mbosso ana muziki ambao anausikiliza kutengeneza muziki wake au ni muziki ambao unakuwa unatoka kwake. Ila nikasema kwamba kama Bwana Mbosso anakuwa hivi vitu vyote vinatoka kutoka kwake, basi Mbosso unastahili sifa kubwa sana.
Saluti, saluti, saluti.
Sifa kubwa sana ambazo unastahili.
Sure.
Yani ni muziki hauna vurugu, muziki hauna fujo. Alafu zinalia mtaani, ukienda zinalia. Kwa mfano hata ile Power ilivyotoka, mimi nikaa sehemu moja nasikia kwenye birthday, nadhani ilirudiwa kama zaidi ya mara 8. Rudia hiyo, rudia hiyo, rudia hiyo. Sasa ukiona mtu anatoa vitu kama vile, hatari.
Hiyo ni noma sana. Na mimi nimpongeze Mbosso, na mpaka tunapozungumza leo hii, na maana nyimbo na takriban siku 12. Naona watazamaji ni wengi sana kwenye digital platform. YouTube ambako watu wanapapenda sana ni zaidi ya watazamaji milioni 3,600,000 ambao wameutazama wimbo huu. Kwa hiyo unaweza ukaona ukubwa ambao umeonekana kwenye ngoma. Na ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimetazamwa sana kwa mwezi huu Januari, mwezi uliopita Januari. Yaani tunavyoanza mwaka, ngoma ambazo zimetoka zote, Darasa la Saba ya Mbosso ni kati ya nyimbo ambazo zimetazamwa sana kwenye mtandao wa YouTube. Sijajua huko kwenye digital platform ambako namba na pia zinazungumzwa vizuri, Boomplay, Spotify, Deezer, Audiomack, kote kule ni hatari. Na tunajua namna ambavyo Mbosso amekuwa na ukubwa huo.
Hatari.
Yes, mimi nimependa sana kile ambacho amekifanya Mbosso. Nice. Na wimbo mwingine ni wimbo wa Nandy, Asante. Huu una siku 10 tangia umetoka. What was your take baada ya kuona Nandy ameachia Asante?
Always ninapenda kitu ambacho anakifanya Nandy. Na nimekuwa shabiki wake pia tangu kipindi kile anaenda kushiriki yale mashindano yake ya Nigeria.
Nigeria, yes.
Toka kipindi hicho. Nilipenda na nilihisi kwamba kwa jitihada au kwa makeke ambayo anayafanya yanaweza akamfikisha sehemu moja.
Yanaweza kumfikisha sehemu fulani ambayo ni nzuri. Na ndio hiki kitu ninakwenda kukiona, kwa sababu pia amekuwa na consistency ya kufanya nyimbo zikafanya vizuri, ambacho ni kitu adimu sana hicho kwenye sanaa, kwamba ukatoa hii ikafanya vizuri, ukatoa nyingine ikafanya vizuri, ukatoa nyingine ikafanya vizuri.
Yeah, sure.
So kwa hii Asante ninazidi kumkubali. Imefanya nizidi kumkubali zaidi, na ninaona bado kuna maisha marefu sana ya kimuziki kwa Nandy. Hiyo ndio picha ambayo nimekuja kuiona kwamba tuna mengi mazuri ambayo pia tutaendelea kuyapata kutoka kwa Nandy.
Nandy. Sure. Kabisa. The African Princess, hongera sana. Mimi pia ni ulini surprise kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kumuona Nandy akiimba sana nyimbo za gospel. Yaani huu ni mziki ambao Nandy nahisi anaupatia sana sana.
Inspiration song.
Inspirational song, Nandy unaua vibaya mno. Na katika moja ya nyimbo nikukumbushe, kama unakumbuka Nandy alifanya cover ya wimbo wa Nikumbushe wa Bella Kombo.
Yeah.
Alipiga bonge moja la vocal, yani flow, style pia ilikuwa super B. Mimi nimependa sana kile kitu ambacho amekifanya. Lakini this time around amekuja kuturudisha kule na kutuonesha kwamba jamani, mimi ni yule yule lakini nimeongezeka makali.
Ndio.
Yaani kama panga ndo lile lile lakini nimelinoa.
Ndio. Tumelinoa zaidi kwa ajili ya mambo mazuri zaidi.
You feel me?
Ndio.
Ndo kitu ambacho amekifanya The African Princess.
Kabisa.
Bwana, hongera sana Nandy, na nimependa namba kwenye digital platform pia. Namba zinasoma kweli kweli kwa YouTube huko naona watu wanaendelea kuvamia nyimbo yako. Yaani watu 2,400,000 ndani ya siku 10. Sio mchezo kwa msanii kama Nandy.
Kabisa. It's not a joke.
It's not a joke, na siku ambavyo zinaendelea kwenda pia watu wanaendelea kutazama. Na of course nyimbo inapigwa kila chocho. Yaani hasa unapiga, ukienda kwenye vijiwe huko unazisikia. Siku hizi mpaka watu wako wanalewa wanasema asante. Sio mchezo unajua.
Na ni nyimbo ambazo ukipatia vizuri ina uwezo wa kuconnect haraka sana na watu wengi sana.
Yeah. Hatujasifia video yake bwana. Mimi video bwana nilipenda sana idea ya video pia, namna ambavyo Nandy alikuwa ni maisha ya kijijini yale, yuko na mama yake. Sasa alikuwa na family friend ambaye ni Feima. Yeye akapata kazi mjini. Alivyopata kazi mjini sasa, amefika mjini kwa tajiri, Nandy alimwambia Feima kwamba ukifika mjini, kama ukipata kibarua chochote, basi nipigie simu.
Ndio.
Nivutie waya. Feima alipopata mchongo kwa bosi wake, kamvutia waya. Alipomvutia waya, Nandy akatimba mjini. Kufika mjini sasa, wapo kwenye ile nyumba, Nandy siku moja ameshapika zake chakula na nini na nini na nini, mtu akaja akazunguka akatia chumvi. Feima akamzunguka Nandy akaongezea chumvi kwenye ile sufuria ambayo alikuwa anapika.
Anaharibu pishi.
Akaharibu pishi la Nandy ili Nandy aonekane baya, mieyusho.
Mieyusho.
Sasa kumbe yule mtoto wa bosi wakati anarudi sasa, kumbe ameseti CCTV camera zimefungwa kila sehemu. Zile CCTV camera kuangalia, anamuonesha mama yake, anaona kabisa huyu aliyezidisha chumvi alikuwa ni Feima, sio Nandy. Kwa hiyo ile ikamshusha thamani Feima. Ilipomshusha thamani Feima, mtoto baadaye ana fall in love na Nandy, wanaenda wanafunga ndoa, wanafunga ndoa, wanakuwa na furaha. Ndio hiyo sasa, asante, maisha yanabadilika, Nandy anakuwa yule anapepea na anatoa shukrani kwa hicho ambacho kilichotokea.
Na unatoa shukrani kwa kilichotokea. Big up.
It's a good thing. Wimbo wa Dvoice na Zuchu, Baridi, nimeona unapigiwa sana challenge sana kwenye mitandao ya kijamii, wadada sana wanajisnap sana. Imekuwa ni mwendelezo wa kolabo bora sana kutoka kwa Dvoice pamoja na Zuchu, na nadhani ni wanawapa watu kila kitu ambacho wanakipenda kutoka kwao. Imekuwa ni combination fulani hivi ya watu wawili ambao wana unyamwezi mwingi sana na wana ule uswahili ambao watu wanaupenda, watu wa mtaani wanaupenda.
Kitu ambacho ninakipenda kwa Dvoice toka mara ya kwanza pia namsikia, nilifurahi kile kitu anachokifanya. Zuchu unaweza ukahisi ni kawaida, lakini anachokifanya Zuchu pia sio kitu cha kawaida hata kidogo.
Sio mchezo.
Kitu cha kwanza, nyimbo zake zimekuwa catchy sana. Na nikisema catchy sana, naomba nifafanue kwamba zimekuwa zinashika sana kwa watu wengi, watoto wadogo. Ogopa sana mwanamuziki ambaye ana asilimia kubwa anaweza kuendana na watoto. Hatari sana kitu kama hicho.
Yaani ni noma.
Lakini msingi wa Zuchu pia ni mzuri sana kwa sababu anatoka katika familia ambayo ina vipaji vya hali ya juu.
Sure.
Mimi kuna kipindi nilikuwa Zanzibar pale, ulikuwa huwezi ukafanya show yoyote kama hujamwalika Khadija Kopa katika show au marehemu kaka yake yule Omar Kopa.
Omar Kopa.
Huwezi ukafanya show bila wale watu. Halafu tofauti na hapo pia Zuchu anao ndugu zake wengineo ambao pia ni hatari sana.
Wanoma sana.
Namkumbuka Suma Kopa na mwingine nani nani Kopa, ambao pia na wenyewe hawa ukiwasikia wana balaa.
Kopa, yeah.
Kwa hiyo Zuchu anatoka katika msingi wa hatari sana. D-Voice sina shida na D-Voice. Kwa hiyo unapowapata katika kolabo zao huwa ni kitu fulani hivi amazing sana kinapatikana, kwa sababu huyu ameshiba na huyu ameshiba.
Wanatupa ladha tamu.
Na napenda kusikia pia wanavyoshirikiana.
Yes.
Ni kitu kizuri sana.
Ni kitu kizuri sana. Hongera sana kwa D-Voice, Jini na Zuchu. Hakika hamjawahi kutuangusha.
Hakika.
Yaani hamjawahi kutuangusha. Lakini pia hongera kwa WCB Wasafi ambaye inaongozwa na DIAMONDPLATNUMZ, kwa sababu nyinyi wewe pamoja na uongozi wa WCB ndio mnafanya kwamba sisi tunazipata hizi burudani kutoka kwa wasanii hawa wawili, au sio bwana? Lakini wimbo mwingine ni wimbo wa Alikiba na Vanilla unaitwa Tamchungu.
Tamu chungu.
King Kiba na kijana wake bwana wanasema kwamba hatuwezi kuwaacha salama. Na ukijaribu kuangalia mwendelezo wa kolabo za Vanilla na Alikiba, hata zile ambazo walikuwa wakiunganika wasanii wa Kings Music, zimekuwa ni noma sana.
Sana.
Nadhani Vanilla amekuja na testi yake tofauti kwenye muziki wetu. Vanilla ana kitu tofauti sana. Yaani ukimsikiliza Vanilla unamsikia Vanilla.
Ana upekee.
Yaani ukimsikia Vanilla huwezi kumsikia Alikiba. Ukimsikia Vanilla humsikii Abdu Kiba. Ukimsikia Vanilla husikii kitu cha Marioo.
Kabisa.
Ukimsikia Vanilla husikii kitu cha Tundamani. So you feel me?
Na ideas pia amekuwa tu vitu fulani hivi twa kipekee. Mimi sijazoea mapenzi ya hivyo labda. Umeona eh? Kwa hiyo ni vitungo fulani hivi unakaa unasema, unaona huyu Vanilla huyu.
Spana hapa.
Huyu naye kifaa spana spana kweli. Kwa hiyo kutoka Mwanza pale anawakilisha vizuri sana.
Kabisa kabisa.
Anawakilisha vizuri sana sana, na kuwa pale katika King Music kuna magoma kibao unasikia hata ile la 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 ile, kuna mavoko fulani ambayo anayapitia, unaona hiki kitu hiki.
Asema yes. Na kuna ile amepiga pia na Yami. Oh, are you okay?
Are you okay?
Ni hatari sana.
Tayari, yani unakaa unasikiza kitu unasema kweli mtu yupo.
Vanilla is vanilla. Yule kweli vanilla.
Vanilla kweli.
So ile ladha vanilla ile. Sasa flavor fulani hivi, vanilla vanilla.
Flavor fulani hivi. Ya kivanilla.
Iki vanilla vanilla.
Kweli anatupa flavor ya kivanilla ambayo iko pekee pekee pekee.
Kings Music, hongera sana Alikiba, you are doing the best thing, na mimi naamini game imezaliwa kwa ajili yako, mfalme wa BONGOFLEVA, na you are always there. Hii Tamu Chungu ambayo umefanya na Vanilla ni bonge moja la ngoma, na sisi ni nani tusikupongeze kama umefanya kitu kizuri. Maua ni ya kwako baba, au sio? Wimbo mwingine bwana ni wa mshikaji wako Tundamani.
Tunda Man.
Tundamani bwana ametoa ngoma inaitwa Naoa, na kuna watu ambao wanasema basi oa kweli Tundamani.
Hivi bado hajaoa Tunda Man?
Tundamani, Tunda na mke nadhani. Tuliza, au tumpigie simu Tunda tuambie. Au tumpigie tumwache.
Hebu tumwache kwa sasa hivi.
Naoa, naoa, naoa.
Tutazungumza naye.
Naoa ni bonge moja la ngoma nadhani.
Ya na Tunda Man, si unajua Tunda Man ni mmoja kati ya waandishi wazuri.
Sure.
Achilia mbali tu nyimbo zake, pia na kuna nyimbo nyingi. Mimi nimemsikia Tunda Man toka kipindi cha Neila ile ya Chidi Benz. Alikuja ana kitu kabisa, unamsikia Tunda Man ana jambo. Kuna kipindi hapa akawa amekaa kaa kimya, lakini baada ya kukaa kimya nikaona amefumua fumua hata lile goma Badman. Sisema ile Badman ilinishtua, nikasema Tunda huyu, Tunda vipi huyu?
Huyu Tunda kweli huyu?
Alinishtua unajua lile. Badman nikasema
Mbona mlipuko huu?
Kwa hiyo ninafurahi kuona Tunda anafanya tena muziki. Kwa sababu yani kuwakosa watu kama wakina Tunda Man katika BONGOFLEVA, katika muziki wa Tanzania, na inasikitisha yani kukosa watu kama hao.
Kuna ladha tutazikosa. Yeah, sure.
Lakini kolabo nyingi ambazo amezifanya, ambazo zimefanya vizuri, toni yake, maana Tunda huwa ana kiladha chake fulani, ana toni yake ambayo ukisikia yani unaona kabisa yeye Kitu fulani kinasikika pale.
Yeah. Kinasikika pale. Yeah, sure.
Ninafurahi kuona wanamuziki ambao ni wakali wanafanya muziki, kwa sababu inasikitisha kutokuona wanamuziki wakali wakifanya muziki. Kwa hiyo kuona tena anafanya kama hivi na kuwa na ngoma mfululu mfululu hivi, inapendeza sana.
Inakwenda noga.
Inafanya vipi kwa hapo kwa upande wa YouTube, kwa sababu ina siku
Ina siku karibia, ina kama siku 7 hivi.
7 mpaka sasa hivi, si ndio?
Yes, ina kama namba zake hazisomi, hazitishi sana. 192,000 inaelekea 200,000 views kwa YouTube hapo. Inabidi kidogo tu ndavute suruali ya kazi mkanda. Mkanda umelegea.
Na nadhani kulegea huko pia ni kwa ile kuwa, unajua sasa hivi muziki jinsi ulivyo, yani watu inabidi wakusikie mara kwa mara, au kila siku au mara kwa mara wawe wanakusikia.
Bampa tu bampa.
Sasa ile ukiwaachia pia hivi kuna namna ambayo kama unakuwa unawaacha hivi.
Watu wanaendelea na mambo yao.
Watu waendelea na mambo yao. Muziki wa sasa hivi umekuwa ni bumper to bumper. Weka chomoa, weka chomoa, weka chomoa.
Ukiacha kuweka watu wanapita hivi.
Watu kidogo watamsikiza tena huyu nani amechomoka, mara nani kachomoka, dogo fulani kachomoka, kwa hiyo inakuwa hivyo.
Safi. Naam, tufungue profile ya Marioo kwa sababu Marioo bwana amekuwa ni msanii ni kama msanii favorite sasa hivi kwa watu, ukijaribu kuangalia na aina ya kazi ambazo anazitoa. Marioo amekuwa na mwendelezo wa kutoa hiti baada ya hiti. Yaani Marioo ni msanii ambaye kila ngoma yake imeleta tafrani kwenye mtaa. Yaani Marioo amekuwa ni msanii ambaye kila akiachia wimbo mtaa unaitika. Tuzungumzie Oluwa ambayo ndo latest. Kabla ya hii tease ya mwisho ambayo ameachia kwamba anataka kuitoa hiyo ngoma, hajaitoa official. Oluwa ndo ilikuwa latest na ndo nyimbo ya mwisho, na kwa ngoma zote ambazo zimetoka mwaka huu, Oluwa ndo nyimbo ambayo imepata watazamaji wengi sana kuliko nyimbo yoyote ile kwenye mtandao yote, kwenye digital platform zote ambazo zinauza na kusambaza muziki. Kwa mfano kwa YouTube tu ikiwa na mwezi mmoja ina takriban watazamaji milioni 6 na laki sita. It's not easy. Hii nyimbo inaweza ikafikisha hata views milioni 10 kabla hata miezi miwili, au ndani ya miezi miwili tayari na views milioni 10, of which ni hatua kubwa sana.
Kabisa. Inawezekana kabisa.
Niambie Oluwa, ulivyoisikia ile mara kwanza pa ukasema sasa badi tunaenda kwenye Afrobeat Nigeria huko au inakuwaje?
Unajua mimi kitu kimoja kuhusiana na Marioo, kiukweli alinishtua toka kabla hajawa Marioo huyu. Nimsikia studio moja inaitwa Authentic Records, ilikuwa pale mitaa ya Innovative Sound, ilikuwa mitaa ya Makumbusho pale, kipindi bado anawaandikia wasanii nyimbo.
Yeah, innovative sound. Wasanii.
Nilishtuka, na kuna siku nilizungumza kwamba hadi nilimwambia asiwarekodie tena, asiwatungie nyimbo wasanii, ila afanye nyimbo zake yeye, kwa sababu tayari nilikuwa nishaona ukuu ndani yake.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo haya matokeo ambayo ninaweza kuyaona sasa hivi ya Marioo niliwahi kuyaona kabla kwamba huyu si wa kawaida.
Sure.
Kwa hiyo haya matunda ambayo anatupatia sasa hivi, tunakula haya matunda matamu matamu kutoka kwake Marioo. Kwake mimi naona ni kawaida, yani hiyo iko ndani yake. Tangu nyimbo zilizoandikia sio wakina Dito, sio wakina Gigy Money, toka enzi hizo tayari mimi nilikuwa nishaona hiki ni kitu. Umeona? Kwa hiyo ninaona tu anafanya kile kitu chake ambacho anacho ndani yake, wala halazimishi.
Yani ni yes.
Yani ni vitu tu ambavyo vina flow. Kwa hiyo mimi nina enjoy, ninachokienjoy ni kumuona anafanya muziki wake yeye.
Marioo ni msanii ambaye yuko full packaged. Tunasema hivyo, si ndio eh? Yaani ana kila kitu ambacho msanii anatakiwa kuwa nacho.
Hakika. Si sema kwenye kucheza pale inawezekana ndo
Kucheza sasa hivi kidogo umeona amefanya training.
kidogo anapiga piga steps hapa na pale.
Sasa hivi anapiga vile Michael Jackson kidogo.
Anashtua shtua mbili tatu zile.
Anashtua mbili tatu. Amewapata vijana wake pale, wanamtrain vizuri sana, vizuri sana hapa. Kina Papi wanampa somo zuri sana, Daddy Boy. Ni vijana ambao they are doing the best. Yani wamembadilisha pia Marioo kwenye namna ya kucheza. Kama ambavyo Diamond pia alibadilishwa kucheza na kina na Mose Iyobo, ndo vile vile ambavyo Marioo alivyowapata kina Papi, kina Daddy Boy, na wamemchange style naye kidogo
Anagusagusa zile.
amekuwa dancer fulani hivi, dancer msanii, unajua eh? Ndio kitu ambacho amekifanya Marioo.
Kwa hiyo kwa Marioo kikweli big ups za kutosha.
Salute brother.
Nina imani kubwa sana. Yani Huwa sina shaka na Marioo, huwa nasubiri tuona ametoa hii, ametoa hii, kwa hiyo huwa mikono yangu huwa iko juu toka siku nyingi sana kwa Marioo.
Sawa. Ujue mwaka ndo umeanza hivi eh? Mwezi wa pili huu mwaka ndo umeanza Bandago.
Ndio.
Naomba uniambie wasanii watano ambao kwako unawatabiria makubwa sana kwa mwaka 2026.
Mwaka 2026. Ninaweza nisiishie tu mwaka 2026 nikawaweka kwenye future ya muziki. Napenda sana jitihada anazozifanya Msamiati. Napenda jitihada anazozifanya Moni Central Zone. Nina Dogo Sergeant. Dogo Sergeant ana kitu cha upekee sana. Sijui ni aje, lakini ana kitu cha upekee sana. Na kuna msanii mwingine ambaye anaitwa Sanja Kong. Sanja Kong ni, unajua kuna wale wasanii unakutana naye unasikia kitu mpaka unasisimka.
Yeah, sure.
Sasa mimi Sanja Kong ni mmoja ya wasanii ambao nilikutana nao nikasikia vitu vyake mpaka nikasisimka. Sasa mimi huwa naogopa sana kitu kama kile, au na naheshimu sana ninapokutana na yule msanii. Anafanya muziki wa trap. Alikuwa anafanya muziki wa trap lakini akapiga madrill na sasa hivi ameswitch akapiga katika mitindo ya ki-afro afro ambayo nilisikia sound ambayo ni nzuri sana. Nina imani kubwa sana na msanii kama Sanja Kong. Hao ni wasanii ambao nina imani nao sana na wana uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya hapo ambapo wameshafanya mpaka sasa hivi.
Yeah, sure. Mi bwana nisiwe mwongo, I'll go direct. List ya wasanii wangu ambao kwa mwaka 2026 na watabiria makubwa. Mimi sitaki kutabiri future kwa sababu future unajua anaijua Mwenyezi Mungu eh. Sasa kama future anaijua Mwenyezi Mungu, mimi kwa mwaka 2026 kama wasanii hawa hawatoniangusha, kama wasanii hawa watatoa kazi, watatoa nyimbo yani bumper to bumper, weka tuweke, basi utakuwa ni mwaka bora sana kwao. Msanii namba 5 mimi namweka Nandy, the African Princess. Namba 4 namweka Zuhura Zuchu.
Zuchu.
Na namba 3 namweka Harmonize. Namba 2 namweka Marioo. Alafu namba 1 nimwachia Simba DiamondPlatnumz. Yes, hiyo mimi ndo top 5 yangu ya wasanii ambao kwa mwaka 2026 na watabiria makubwa sana kama wataamua kweli kutoa kazi, wataamua kutoa nyimbo, wataamua kuonyesha uwezo wao. Naamini wasanii wote hawa niliowataja watano, kila mtu ana package yake kabatini. Yaani kila mtu ana package yake kwa sababu wanalala studio, sometimes wanashinda studio, sometimes wengine studio wanazo nyumbani, unajua eh? Yaani kama wanaamua kweli kufanya kazi, basi makubwa yapo kwenye mwaka huu kutoka kwa wasanii niliokutajia.
Tutaona makubwa. Haya, na kikubwa zaidi tuhakikishe na sisi pia Tanzania yetu tunapata tuzo kama vile za Grammy, japo kuna watu huwa wanasema jamani, hizi Grammy hizi huwa ni michongo.
Hiyo ni shida kidogo. Hiyo tu za Grammy tutakuja siku moja, tutakuja hapa hapa kwenye 7 Mix hapa. Tuichambue vizuri, tuambie wasanii wetu nini wafanye. Ili kidogo tuweze kufika kwenye Grammy.
Maana ni hatari sana. Tuhitimishe hapa leo ndani ya 7 Mix. Charles King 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 Chance Chance TZA.
TZA.
Itabidi jina langu litaje wewe basi hapo.
Yes, bwana huyu anaitwa Bandago. Yes, Bandago, na of course hii ilikuwa ni 7 Mix. Mimi naitwa Chance TZA Mr. OG, tusipomtaja cameraman wetu ambaye anahakikisha sisi tunang'aa hivi. Tunang'aa, tunapendeza. Sio mchezo. Huyu anaitwa Yasa Yasa. Yasa Yasa. Yes, Yasini, asante kwa muda wako brother, you are doing the best thing. Na msisahau kusubscribe jamani kwenye YouTube channel yetu ya 7 Media. Of course tuna Facebook page pia eh.
Yeah.
Yeah, Facebook page kama 7 Media Tanzania, lakini pia Instagram ni 7 Media TZ.
Instagram.
Huko kote utatupata vyema kabisa.
Kesho itakujia tena 7 Mix. Kwa leo imetosha.
Asante kwa muda wako, bye bye.